Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadaratikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, hiki ni kipindi cha kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya kitabu chake Alquran. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tufahamu maneno yake yaliyomo ndani ya Quran. Ndio akatwambia afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, na kwenye aya nyingine akatwambia afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran, na aya nyinginezo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe ni wenye kuyafahamu maneno yake yaliyomo ndani ya kitabu chake, ili tusije tukatoa hukumu ambayo kwamba sio anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama tusije tukaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihalalisha, ama tukahalalisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anahusia sana na kuamrisha kwamba tuwe ni wenye kuzingatia maneno yake. Hii ni halqa ya pili, ambao halqa kama hii tutazungumzia atadabbur. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha afala yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran, kila aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia afala yatadabbaruna. Kwa hivyo nini tadabbur? Hiyo ndio mada yetu ya leo. Atadabbur yanqasimu ila qismaini. Tadabbur imegawanyika vigawanyiko viwili, at-tafsir wa at-ta'wil. At-tafsir ni kitu ambacho kwamba kila mmoja wetu anakijua. Tafsiri ni kutukua kilma cha Qur'ani ambacho kwa lugha ya Kiarabu ukafungua mu'jam kuangalia maana yake. Hiyo ndio tafsiri. Na kisha kuna dalala, ambayo dalala zimo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo tafsiri ni kuangalia kilma ndani ya Qur'ani ukajua maana yake. Hiyo ndio tafsiri, na tafsiri haisumbui hivyo. Lakini kuna na ta'wil. At-ta'wil, na hii ndiyo muhimu zaidi katika kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'wil, kilma cha at-ta'wil kimetokana na asili yake ala ya ulu. Yani at-ta'wil min ala ya ulu, hiyo ndo asili yake. Ala ila shay'in ay rajaa ila shay'in, au ala min shay'in ay ibtaada, amejitenga na lile jambo. Kwa hivyo hii ndio maana ya kilma cha at-ta'wil. At-ta'wil yani ala ila shay'in, yani rajaa ila shay'in, au ala min shay'in, yani ibtaada min shay'in. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sarrafa lana al-amthila, ametuwekea mifano ndani ya Qur'ani ili tupate kufahamu neno kama hili at-ta'wil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Kahf aya ya 78, kwenye kiswa kile cha Musa na Abdu Saleh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Musa alayhi salam amwambia yule Abdu Saleh, saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha hapa namna hichi kilma cha ta'wil. Nabii Allah Musa amwambia yule Abdu Saleh kwamba mimi saa hii nitakupatia habari ya taawili ya yale mambo ambayo kwamba nimeyafanya. Kwa hivyo nini taawili? Yani limadha aqamtu aljidar, yani kwa nini nimeusimamisha ule ukuta wa wale mayatima, na kwa nini nimemuua yule kijana, na kwa nini nimeipasua ile jahazi ya wale maskini. Hiyo ndo ta'wil. Ta'wil ni kujua ni kwa nini hichi kitendo kimefanyika, ni kwa nini haya maneno Mwenyezi Mungu amesema hivi, maneno haya lengo lake ni nini, yarudi mahali gani maneno kama haya yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo maana ya ta'wil.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Yusuf aya ya 6 atuambia wayuallimuka min ta'wili al-ahadith, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Yusuf ta'wili al-ahadith, yani jambo tukio lililotokea lengo lake ni nini, yani larudi wapi tukio kama lile. Hiyo ndio maana ya ta'wil. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara atuambia kwenye aya 226, lilladhina yu'luna min nisaihim, yu'luna min ala, yu'luna min nisaihim, wale ambao kwamba wanajitaiduna, wanajitenga ama wanawagura ama wanafarikiana na wake zao. Kwa hivyo kilma cha ta'wil ay rajaa ila shay'in au ibtaada min shay'in, hicho ndio maana ya kilma ya ta'wil. Na ta'wili ni maarifa, yani ta'wil huwa maarifatu limadha qila wa limadha fu'ila shay. Ta'wil kwa ufupi maanake huwa maarifa, ni kujua limadha qila, kwa nini kumesemwa hivi hapa, au limadha fu'ila shay, ama kwa nini hili tendo limefanywa hapa ama limefanyika hapa. Ndio Musa amwambia saunabbiuka bitawili, yani kwa nini nilifanya vile, nitakwambia kwa nini sababu ya kufanya vile. Kwa hivyo tawil huwa maarifatu, ni kutambua na kujua kwa nini maneno kama haya Mwenyezi Mungu ameyasema ama kwa nini kitendo hichi kimefanyika. Tutatoa mifano miwili hapa ili upate kufahamu kwa uzaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Tauba aya ya 3 asema inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu. Kwa hivyo hapa tawili ni vipi? Ni uwe wajiuliza inna Allah, kwa nini hakusema inna Allaha wa rasuluhu? Kwa nini hakusema? Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha bari'un minal mushrikin? Kwa nini amesema mushrikina hakusema almujrimina ama alfasiqin? Hiyo ndiyo tawili. Na mfano mwingine kwenye Suratu Nisa aya 14 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema wayataadda hududahu hakusema wayataadda hududahuma? Na kwa nini amesema waman ya'si Allaha wa rasulahu hakusema wanabiyuhu? Kwa nini amesema wa rasulahu? Hiyo ndiyo tawili. Kwa hivyo tadabbur imegawanyika vigawanyiko viwili, ni tafsir mwanzo, alafu tawil, ambao kwamba tawil ndio muhimu inayokufanya wewe ufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka yeye. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.